Kuanzisha mahusiano lazima, au kabla ya kuanza lazima ujiulize kwa nini naanzisha mahusiano haya. Kabla ya kuanza mahusiano na mkaka, lazima ujiulize kwa nini naanzisha haya mahusiano. Mahusiano yanatakiwa yajengwe, yawe na nguvu, yasiwe yale laini laini, yasiwe tu ya hivi hivi. Kwa hiyo ndoa nyingi leo zinasumbua, ndoa nyingi leo zina migogoro, zimeanguka, zingine ziko ICU. Ni kwa sababu watu wameingia kwenye ndoa hawajajiuliza swali hili. Kuna mambo waliluka, kwa hiyo waliingia ingia tu, wengine wanapita tu kwa njia, kwa neema ya Mungu. Lakini nataka nikwambie wewe ambaye bado hujaingia, lazima ujiulize kwa nini naanzisha haya mahusiano. Mahusiano ni kama kuamua kuanza safari ya kwenda mahali fulani. Unapotaka kusafiri sasa, labda leo mimi nasafiri kwenda Mbeya. Mbeya ndio kwetu. Ninaposafiri kwenda Mbeya, lazima nikae chini niseme hivi, kwa nini naanzisha hii safari? Kwa hiyo kama naanzisha safari ya kwenda Mbeya, naenda Mbeya kufanya nini? Kwa hiyo kama Mbeya, yawezekana unaenda kikazi, yawezekana unaenda kihuduma, yawezekana mna kikao cha familia. Kuna sababu ya wewe kuanzisha safari. Vivyo hivyo kwenye mahusiano, lazima ujue kwa nini naanzisha hii safari. Ninaanzisha mahusiano kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini naanzisha haya mahusiano? Kabla hujaanza safari, unajiuliza maswali yafuatayo. Kwa nini unataka kusafiri? Yawezekana unaenda chuo au unaenda kazini au unaenda wapi? Kwa nini? Kwa nini uanzishe safari hii? Je, haya mahusiano yanalenga nini? Kuna watu wanaanzisha mahusiano kwa malengo fulani, labda kwa habari ya uchumi. Kuna watu wanaanzisha mahusiano yetu kwa sababu uchumi ni mdogo. Kwa hiyo anajua ya kwamba nitakapompata huyu mwenzangu, kwa hiyo uchumi wangu utainuka, kwa sababu yule ana fedha. Tena wengine wanaangalia ana nini kwanza, anaanza. Kwa hiyo unapoanzisha mahusiano unaanzisha kwa ajili ya nini? Mabinti mpo? Wadada mpo? Lazima ufikirie mahusiano hayo unaanzisha kwa ajili ya nini? Kama ulivyofikiria, maana mahusiano yanapoanza ni safari, kama safari ya kwenda mkoani, kama safari ya kwenda nchi za nje. Haleluya. Yes. Kipi kinakusukuma kuja kuanzisha hayo mahusiano? Lazima ujiulize, ni kitu gani kinachonisukuma nianzishe hayo mahusiano? Kuna watu wengine wanaanzisha mahusiano kwa sababu ya seksi tu. Hivyo wewe uliwahi kwenda mahali unataka kusafiri? Kuna wengine wanaanzisha mahusiano hawajui hata wanaenda kufanya nini. Kuna wewe umewahi anzisha safari ukaamua tu naenda Kariakoo. Unaulizwa unaenda kufanya nini? Hata sijui. Lazima ujue unaenda Kariakoo kufanya nini na ukafanye lengo lililokupeleka. Ninaenda mahali fulani, naenda kufanya nini? Kuna watu wameanzisha mahusiano hata wajui wanaenda kufanya nini. Kwa hiyo kabla hujaanzisha mahusiano lazima ujue unaenda kufanya nini. Unaanzisha mahusiano hayo kwa ajili ya nini? Lazima ujiulize ya kwamba je, unapoanzisha haya mahusiano umefika wakati mwafaka wa kuanzisha haya mahusiano?
Kuna wakati mwafaka ambao unatakiwa uanze hayo mahusiano. Kuna watu wameanzisha mahusiano pasipo wakati mwafaka.